Mwanzo 28:11. Nataka nikuonyeshe mtu wa maombi na uandike step by step, usiache hata moja, usikubali ipotee. Haleluya. Ndugu, nisomee hiyo verse.
Inasema hivi,
Ehe.
28 Mwanzo mstari wa 11.
Ehe.
Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekushwa.
Ehe. Ehe.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Kaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni.
Na nje yake yafika.
Mbinguni.
Ehe.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Wanapanda na kushuka. Tulikuwa tumesoma, na usiseme tulikuwa tumesoma, kwa sababu kutokana na hii inatuonyesha mtu wa maombi kila saa ndiye aliye na uwezo wa kuona siri za roho, wa kuelewa siri za roho. Mtu wa maombi ako na uwezo wa kuelewa siri za rohoni. Ndio maana Dan, uko na uwezo wa kuja uniambie, "Pastor, niliota." Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu kusema ukweli, hata Elizani ni shahidi, anajua mimi ni mtu wa maombi. Sasa kile uliona, niko na uwezo wa kufungua na kuelewa kilicho ndani. Mtu wa maombi. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kama unataka kuelewa siri za roho, Biblia inasema kwa Baba yangu kuna makao, na kama iko ningali amekuja, amekuja waite, twende kwa Baba, twende, twende kwa Baba. Eh? Inaimbangwa aje hiyo wimbo? Twende watakatifu, twende, twende, twende watakatifu, twende, twende, twende watakatifu, twende, twende, twende kwa magoti, waliotubu, twende, twende, twende. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja hatuite, hatuonyeshe njia ya mbingu ni gani kupitia maombi. Na hakudanganya, mimi namuonanga. Sasa yako hapa anakuambia hapa, ukipitia hapo utakanyanga pale, ukitoka hapo unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hivi anakuambia ukitaka kujua siri za roho kupitia maombi peke yake. Wewe kula tu mwaka nenda. Alafu uko na apostle, yeye anakula anakula, anaombanga tu mwezi wa kwanza peke yake. Kitoka mwezi wa kwanza ni mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ataonanga tu pesa. Haina kitu kingine. Itakusaidia kuonana na viumbe vya mbinguni kwa Baba Athokoze King Tibotezia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakaa unaoa, yani kwa maombi tu unaona viumbe wanashuka. Wow, ni nani hawezi penda kuungana na hiyo anga? Ni nani hawezi penda kufika katika hiyo level? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha nikuambie, nikiwa katika ibada mimi sitafutangi kitu kingine. Manake huwa tunakutana na wao. Haleluya. Sasa pale Dan hautasema miguu yangu haiwezi fika chini. Sasa hapo unaweza piga chini magoti masaa mawili ama wanao. Wakishuka watabadilisha historia ya maombi ndani ya maisha yako.
Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaenda ama hatuendi? Sasa kama katika maombi utafikia kuona viumbe vya mbingu. Am I talking? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kufungua minyororo ya miguu ya watu, akili na macho ya kiroho. Tuelewe maombi ni kiungo kikubwa sana kwa Mkristo. Unasikia kamba zinakatika ama hazikatiki? Kwa hivyo hatutasema minyororo yote ikatike, neno anafanya kazi. Haleluya. Najua kuanzia leo mmoja ama wawili tutaingia kwa maombi. Niwaambia tunafaa kuwa ajeshi. Haleluya. Ndugu yangu Johnson, ukifikia mahali ukipiga tu magoti unaona gas na wanashuka. Mama mmoja zingine utalala njaa. Jamaa akitembelewa anaongea vyote vya mbingu. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Itakusaidia. Huyu jamaa akiwa amelala, akiwa ako katika uwepo, akiwa ako katika majira ya Mungu, viumbe vya mbingu vikaanza. Yaani ni mwanadamu ako mwilini, lakini anaona viumbe. Haleluya. Naliwaambia mkaona kama ni mchezo. Kumaanisha watakuvunza tabia na lugha za mbinguni. Hai, Bwana Yesu asifiwe. Wakija utaanza kusema go kingi konto niginzi eletoa hebakilonga kemeko ndidize elarakambi ubatelia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unasemanga hivyo, ukifika wanakuambia dan come on, the time has come. Bwana Yesu asifiwe. Manake wanaelewa saa yako na wao wamefika na watakuamsha. Sasa hapo mambo ya alarm kando, wao wenyewe wanaelewa dakika na saa yao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wao watakuwa wanaelewa fellowship yako na wao ni ya saa ngapi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Unajua kama Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kijana wangu ananiambianga unaishingi maisha yako, unaishingi nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaelewa siri. Esa, ukianza kuona tu umeshuka, yani hata mzee hata kuuliza kwani hata leo kuje, manake ile hadithi inaendelea pale, hata yeye mwenyewe inaanza kumconfort, yani kumpea comfort akiwa amelala. Ukiendelea kuomba mama Mumo, baba Mumo ama anaanza kuona vision, anaanza kusikia amebebwa tu na kamkono kazuri. Haleluya. Ataanza kukuuliza usipoomba siku mbili, atakuuliza mbona leo hujaomba? Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hapa hakutakuwa na mzee unajua leo, hapana. Yeye mwenyewe atakuwa anapendezwa. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukienda pale unajua unaungananga na viumbe vya mbi. Haleluya. Hiyo inafanyanga hata nilale njaa, inafanyanga hata nishinde njaa. Ninajua usiku nitamiti na viumbe vya mbinguni. Fellowship. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na hii utajua siri nyingi za mbinguni ukiwa bado duniani na mwilini. Siri za mbingu, my brother. Siri za mbingu kwa sababu ya maombi peke yake. Maanake maombi itakuwa inakuingiza deeper kwa neno, deeper kwa neno, deeper kwa day and day. Haleluya. Utapenda maombi ni nzuri ama si nzuri? Ni nzuri ama si nzuri? Hello?
Unajua mimi ndio nasikianga hiyo mchangamko. Wewe huwezi sikia, ni kwa maana hujakutana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kama kuna kitu imeletea watu uvivu ni maombi. Ndani unaweza kuwa wewe ni muombezi na unaombaga kila siku na mama amukangi kwa sababu amevu na usingi, lakini wakati unaomba yeye anasikia, yani ule usingizi unakuwa mtamu na anaanza kuona viumbe, yani anaanza kufurahia. Unaona ule uwepo wako unambeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana maombi ya Kristo inatubeba hata leo. Tuendelee. Kumaanisha kuna uwezekano mtu afanane na mbingu kwa sababu ya kukutana na viumbe vya mbingu mara kwa mara. Kwa sababu ya kuonana na viumbe vya mbingu mara kwa. Nimesema hii inamaanisha kuna uwezekano mtu wa maombi ya kweli kufanana na hao viumbe ama mbingu kwa sababu ya kukutana ama fellowship na viumbe vya mbingu mara kwa mara. Na ukitaka confirm kana kwamba unaweza fanana, manake ni marafiki wako, unaweza angalia Methali 27:19. Nataka confirm ya kwamba unaweza change ufanane na wao, tabia zao, mienendo yao, maneno yao, utiifu wao, na wakufunze ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka confirm, ni vizuri tu confirm. Methali 27. Nimekuambia uzuri wa maombi utakupeleka deep deep kwa neno na utajua siri nyingi ambayo watu hawajui. Methali 27:19 inasema hivi: kama uso uvananavyo na uso katika maji. Hello? Nani ako na maji hapa? Nani ako na maji hapa? Ndugu, tusome hiyo neno. Anataka tu maji. Ujiangalie ama kioo. Lakini maji ndio zuri. Hebu soma.
Nasema hivi
Methali
27 mstari 19. Kama uso
Na uso uvananavyo.
ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake
Kadhalika moyo wa mtu.
na mwenzake.
So ile fellowship yako na zile viumbe utafanana na hizo. Sipigie Bwana Yesu makofi. Nataka mimi nakusukuma kwa fellowship ya Mungu na wewe. Ndio maana nimekuambia kumaanisha katika hii fellowship. Unajua fellowship ndio inabadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tuko katika fellowship ili neno atujenge na atubadilishe na atubariki. Haleluya. Ili tufanane na hiyo neno. Haleluya. Sasa wale marafiki wako ama ile fellowship yako ya viumbe wa mbingu wakizidi tu na kuendelea na kuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa watakuondoa hapa duniani wakufananishe na nini? Na nini? Na mbingu. Manake wao ni wa mbingu, ama urithi wao uko katika mbingu, na wewe utarithi mbingu. Naliwaambia tutarithi tukiwa hapa, mkaona kama ni mchezo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kama utakuwa mwombezi, nitajua wewe kusema kweli wewe ni kichwa ngumu. Sikudanganya. Hello? Wambua, umeona hiyo? Wakianza kuja tu utaanza kuona huyu mtu si mtu wa kawaida. Na ukitaka kujua ni kweli, si ukonifahamu tena. Petro anapotembea na Yesu, tukonifamie my brother. Inakuanga vizuri kuwa na confirmation. Hata kutembea kwake inaonekana kana kwamba ni Kristo. Hata kuongea kwake ni Kristo. Sisi ndio tunakataanga mbingu. Mbingu iko wazi. Lakini sasa kuenda kuifikia ndio shida. Nasema mimi simjui Petro hata kuongea. Hata
Ongea.
sasa mtu hata kuambia wewe ni wa mbingu atajua direct. Hautawaambia nimeokoka, utaongea 1 2 ulizwe na kanisa yako iko wapi? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni nini imekuumba hivyo? Maombi. Ikakuunganisha na viumbe vya mbingu ukafanana. Sasa hata kuongea 1 2 anashindwa, kwani huyu ni mtu aina gani? Ako nchi gani na ametoka wapi? Utasikia tu tumpate wapi mtu kama? Tupigie Bwana Yesu makofi. Sasa vile unaulizanga wataulizana wapi? Kuna levels, kuna milima na mabonde ukifikia hiyo level, eh?
Ni Luka 21 mstari 22, sorry.
Into bracket tu ile verse nimekuambia, nataka uiweke hapo kwa hiyo verse, kumaanisha kuna uwezekano mtu wa maombi, mtu wa kuomba kila saa afanane na viumbe hao wa mbingu kwa sababu ya kukutana na wao kila siku. Na ndio maana nimekupea ile Methali 27:19, hapo ndio utaweka hiyo pia ni confirmation.
Ni Luka Mtakatifu 22 55 mpaka 52. Na walipokwisha washa moto katikati ya uwanja, waliketi pamoja pamoja, naye Petro akaketi kati yao
Waliketi Petro akaketi kati.
yao.
Ngoja usikie.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani.
Ya kuketi. Bwana, yani mama mumo, mtu wa maombi kuna staili ya kuketi, sio tunakaa tu.
Akamkazia macho akasema,
Unakaa tabia mbaya. Hata kugoja, hata kuketi peke yake. Hata kufanya nini? Sasa unaketi na unaanza kutusi watu. Maombi itakupea adabu hata ya kuketi. Ameketi, hebu ongea hapo brother.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona.
Yaani hawa jamaa wakija watakufunza hata kuketi. Staili ya mbingu. Sema staili ya mbingu. Si useme staili ya mbingu. Kwa hiyo atakufunza tabia zao. Si unipigie makofi. Tutapenda kuomba ama hatutapenda? Eh? Ndio mama siku hizi wanavaa, wanatuonyesha vitu zingine kwa maana maombi haiko. Hata kuketi tu mtu anaketi.
Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema,
Yaani huyu jamaa, ngoja mama Jaro amefanya nini? Amefanya nini? Akasema aje?
akamkazia macho akasema,
Yaani amemwangalia akasema nini?
Na huyu alikuwa mmoja pamoja naye.
Alikuwa
Pamoja naye.
na ni kufanya nini?
Muona.
Siongee. Ni kufanya nini?
Muona.
Hapana, ni kuketi. Amemwona ameketi peke yake. Hii inamaanisha hata sura. Wanapoangalia Yesu na waangalie Petro, sura ni moja. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kama uso unaofanana katika maji ndivyo alivyo mtu na rafiki. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwani hamuunganishi nyinyi? Hamujiti? Kwani niko peke yangu? Hello? Yaani ndugu yangu, dada yangu, utaanza kutembea kama malaika. Sipigie Bwana Yesu makofi. Maombi inafaa sana kwa Mkristo wa kweli. Ndugu yangu, si unisomee. Yaani nimeshangaa hata kuketi, staili ya kuketi tu wanakubali wewe ni wa mbingu.
Akakana akasema, mwanamke, simjui.
Ehe. Sifanye nini?
Simjui.
Lakini unafanana na yeye. Endelea.
Baadaye kitambo mtu mwingine akamwona.
Akafanya nini?
Akamwona.
Kwa hiyo ni confirmation ya kwamba huyu jamaa ako na yeye. Ya kwamba huyu jamaa anafanana na yeye. Ya kwamba huyu jamaa ni roho ya huyu. Pigia Bwana Yesu makofi.
Akasema, wewe nawe u mmoja wao.
Wewe nawe umo moja wao waliokuwa na yeye.
Wao. Petro akasema, mtu, si mimi.
Si mimi?
Si mimi.
Hakuna, ni wewe.
Hata alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema.
Watatu. Sipigie Bwana Yesu makofi. Wangapi?
Watatu.
Yaani utakuwa unatembea, anasema huyu ameokoka, huyu si kama ule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakubagua tu.
Hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya.
Hii vazi yangu imekamilika, ya kwamba kuna uwezekano mtu wa maombi ya kweli anayekutana na viumbe vya mbingu kubadilishwa. Nataka kuongea kitu yenye siwezi confirm. Naweza confirm tena. Niendelee ama nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kutuchukua atuweke katika makao ama hajakuja? Ako hapa ama hayuko hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kumbe hata kutembea, hata kuketi, yaani kukaa kitako tu. Nataka uanze kujifunza wewe. Si ati kuachilia tu. Kumaanisha kutokana na maombi viungo vya mbingu ndani yako vinaumbika na kubadilisha ama kutubadilisha kila saa. Kumaanisha kutokana na maombi viungo vya mbingu ndani ya Mkristo vinaumbika na kumbadilisha kila saa. Hivyo ndugu yangu, hakuna mahali pengine kunaonekana viungo vinakuja bila kusimama. Tutabadilishwa tufanane na yeye. Tutabadilishwa tufanane. Tunafanana. Unaona kana kwamba uso umekuja. Hello? Hello? Ni rahisi? Ni rahisi? Unajua kuna jamaa alituambia hapa ni Dan, unataka kuumbwa na viungo vya mbingu, alimasi. Huo mji umeumbwa na nini? Hebu tusomee Ezekiel.
Umeumbwa na nini? Huo mji. Huo mji mtakatifu. Umeumbwa na nini?
Inasema hivi. Ulikuwa ndani ya Eden 28:13.
28:13 kweli?
Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, ya Mungu.
Eden, bustani
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Kila jiwe ya thamani,
Akiki,
akiki,
yakuti, yakuti manjano,
yakuti, yakuti manjano, almasi, zabarajadi,
almasi, zabarajadi, chohamu, yaspi na yakuti samawi.
shohamu, yasipi Zinaanza kuja ndani, unaanza kuumbwa na hizo
Zumaridi, baharamani, dhahabu,
zubaridi, wewe, yani dhahabu.
Kasi ya matari yako ya fimbo, Filimbi sana.
Ngoja, tulikuwa nataka tuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia ni vitu gani zinakuja? Unaumbika na viumbe na viungo vya mbingu. Haleluya. Na that's why niliwaambia maombi ni kuchimbua visima vya uhai. Haleluya. Nani ananiambia pastor, kutoka leo mimi nitakuwa mtu wa maombi? Maanake nataka jeshi. Mimi nataka jeshi katika hii kanisa. Yaani ukiwa yaani ndani, wacha nikwambie, unakaanga, unaomba, unaona wamekuzunguka, ni kama wamekupaka kitu. Sikwambii, sikuonyeshi. Tafuta. Tafuta Bwana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Yaani viungo tu Mungu anatuma kutoka mbinguni kwa sababu ya damu. Yaani ako mahali anasema ni wewe Bwana, haubalalishi Jehova, umeniinua Jehova Jire, umetenda mengi Bwana, uliumba mbingu na nchi Jehova, umeniokoa Bwana. Anashuka. Yaani umesahau na madeni yangu, umesahau na wachawi, umesahau na maandui. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kutafuta na kujua Bwana aliweka misingi ya nchi iko wapi katika bahari, nayo bahari imewekwa juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Alafu siri kama hizo unaanza kuinua Mungu. Mungu akiaya ndani amekumbuka hiyo, anamuumba. Haleluya. Haleluya. Thank you Jesus. Asante Bwana. Hii ndio natafutanga. Na that's why naambianga Eliza, mimi ninajua kofia yenye nitavaa pengine haina mtu duniani. Baada ya kuondoka hapa, ile kofia nitavaa itakuwa ina meta meta, maanake najua mbingu nitarithi na nisharithi saa hii. Hata nikiondoka saa hii 100% mimi ni wa mbingu. Na nikiongea kidogo tu nasikianga kuna nyamazanga. Haleluya. Nikikutana na jamaa tutupe mishale 1 2. Sema 1 2. Haifikangi 3. Anaelewa huyu si mtu wa kawaida. That's why Petro anaonekana akiwa katikati ya Wayahudi, makuhani na waandishi. Wanasema wewe ulikuwa katika hiyo tunapewa moyo wa Bwana wetu Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu.
Tumefika ama hatujafika? Tunafika ama hatuviki? Tumerithi ama hatujarithi? Moyo wa Bwana. Hapo sasa ndio utaweza kuwa hauna mipaka, hauchukii mtu, uchukii dunia, uchukii maisha. Maanake ndiye aliyaumba vile ilivyo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Baada ya kuumbwa na hiyo mji wake, huo mji umeumbwa na roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama na akili yake toka kwa moyo wake. Haleluya. Na wewe umeumbwa na hizo yakudi samawi, yasipi, dhahabu za mbingu. Haleluya. Sasa si utakuwa na roho wa Mungu? Haleluya. Maombi iko na faida ama haina faida? Simama waambie Bwana,